Mfate mwenzio, bana, mimi nataka nikamuone mnyama, sina kiingilio, okoa jahazi, akupe shilingi 5,000 bila masharti, uje uwanjani. Na wewe mwenye kipato cha kutosha, mfate mwenzio, bwana we, na kulipia tiketi twende uwanjani. Yaani usikubali kuondoka hapa Goba peke yako kama mchawi, njoo na wenzio Benjamin Mkapa, njoo tuifurahie timu yetu, njooni tuisaidie timu yetu ipate matokeo mazuri siku ya Jumapili. Tuna kila sababu ya kutamba, tuna kila sababu ya kuvimba, tuna kila sababu ya kujidai siku ya Jumapili, kwa sababu nchini hapa Dar es Salaam tumebaki peke yetu. Wengine wote wamekwenda mahameni, Dar es Salaam tumebaki peke yetu. Sasa una sita sita nini kwenda uwanjani siku hiyo? Kila mwanagoba kulangwa, tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Lakini njia rahisi ya kufika Benjamin Mkapa ni kuja kwa mtindo wa tawi au kwa utamaduni ama utaratibu wa tawi. Hiyo ndiyo njia rahisi zaidi ya kuja uwanjani, hasa kwa wale ambao wanatoka huku mbali. Mnajikusanya kwa pamoja, mnatoa nauli zenu, mnakuja kwa pamoja Benjamin Mkapa. Katibu, mmeshaanza kukusanya nauli za kwenda uwanjani? Katibu, ushaanza kukusanya nauli za kwenda uwanjani? Ni shilingi ngapi ngapi? 5,000 kwenda na kurudi. Kwa wale watu wote wa Kulangwa wanaotaka kwenda uwanjani siku ya Jumapili, fika hapa ofisini kwetu Tawini, nauli ya kwenda na kurudi shilingi 5,000. Tutaondoka kwa pamoja hapa, tutarudi kwa pamoja. Hiyo 5,000 ni nauli tu, kwenda na kurudi, na tiketi yako ni shilingi 5,000. Kama hutaki kukaa mzunguko, shilingi 10,000 VIPC. Kama hautaki, shilingi 20,000 VIPB. Kama hautaki na hapo, shilingi 30,000 VIPA. Toa shilingi 35,000 hapo Tawini kwa ajili ya tiketi yako ya VIPA na nauli yako ya kwenda uwanjani. Tunakwenda pamoja, tunarudi pamoja. Na Jumapili hakuna foleni, kwa sababu watu wote wamehama mjini hapa.
Hapo hapo tamuona, hapo hapo tutoboa huyo. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo tumebaki peke yetu. Ndugu zanguni wanakulangwa, kwa heshima na taadhima, bila kuwa na udhuru wowote, bila kuleta excuse yoyote kwamba unajua Goba nako mbali, yani Goba mpaka Benjamin Mkapa kipengele, yani mimi nitaangalia tu kwenye TV, yani kila nikifikiria ile Tazara Ubungo, yani nachoka sijui. Bila kuleta udhuru wa aina yeyote ile. Tarehe 23 wanagoba wote tunawataka Benjamin Mkapa. Hii timu mmeichagua wenyewe, hii timu mmeipenda wenyewe, na hii ndiyo timu yetu sisi Simba Sports. Tuna wajibu wa kuifuata popote pale kwa ajili ya kwenda kuipigania, na tarehe 23 tunakwenda kuipigania, kuipambania Simba yetu. Twende tukamfanye vibaya Petro, tuchukue alama tatu, tuanze kuangalia mambo mengine, tunamalizaje kundi hili. Hakuna mashaka ya aina yeyote ile kwenye kundi hili, mnyama anavuka, kwa sababu sisi Tumeshavuka kwenye kundi lenye mamba, kwenye kundi lenye chatu. Wakati huo sisi tukiwa wadogo kweli kweli tukavuka. Hivi sasa sisi tumeshakuwa mamba wa Afrika. Kwenye kundi hili tunavuka mapema tu, lakini tunataka tuvuke na ninyi mkiwa mashuhuda. Benjamin Mkapa.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Oh, Tanzania hakuna kama yo baba Tanzania, yo baba Tanzania. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu, Tanzania hakuna kama Simba, baba Tanzania. Oye matango matango, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni waandishi, sitari au niongeze moto kidogo? Napenda eh? Inatosha bana, ngoja tuongee na wale kule. Mfate mwenzio. Bana, mimi nataka nikamuone mnyama, sina kiingilio, okoa jahazi. Akupe shilingi 5,000 bila masharti, uje uwanjani. Na wewe mwenye kipato cha kutosha, mfate mwenzio, bwana we, na kulipia tiketi twende uwanjani. Yaani usikubali kuondoka hapa Goba peke yako kama mchawi, njoo na wenzio Benjamin Mkapa, njoo tuifurahie timu yetu, njooni tuisaidie timu yetu ipate matokeo mazuri siku ya Jumapili. Tuna kila sababu ya kutamba, tuna kila sababu ya kuvimba, tuna kila sababu ya kujidai siku ya Jumapili, kwa sababu nchini hapa Dar es Salaam tumebaki peke yetu. Wengine wote wamekwenda mahameni. Dar es Salaam tumebaki peke yetu. Sasa una sita sita nini kwenda uwanjani siku hiyo? Kila mwanagoba kulangwa, tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Lakini njia rahisi ya kufika Benjamin Mkapa ni kuja kwa mtindo wa tawi au kwa utamaduni ama utaratibu wa tawi. Hiyo ndiyo njia rahisi zaidi ya kuja uwanjani, hasa kwa wale ambao wanatoka huku mbali. Mnajikusanya kwa pamoja, mnatoa nauli zenu, mnakuja kwa pamoja Benjamin Mkapa. Katibu, mmeshaanza kukusanya nauli za kwenda uwanjani? Katibu, ushaanza kukusanya nauli za kwenda uwanjani? Ni shilingi ngapi ngapi? 5,000 kwenda na kurudi. Kwa wale watu wote wa kulangwa wanaotaka kwenda uwanjani siku ya Jumapili, fika hapa ofisini kwetu Tawini. Nauli ya kwenda na kurudi shilingi 5,000. Tutaondoka kwa pamoja hapa, tutarudi kwa pamoja. Hiyo 5,000 ni nauli tu, kwenda na kurudi, na tiketi yako ni shilingi 5,000. Kama hutaki kukaa mzunguko, shilingi 10,000 VIPC. Kama hautaki, shilingi 20,000 VIPB. Kama hautaki na hapo, shilingi 30,000 VIPA. Toa shilingi 35,000 hapo Tawini kwa ajili ya tiketi yako ya VIPA na nauli yako ya kwenda uwanjani. Tunakwenda pamoja, tunarudi pamoja. Na Jumapili hakuna foleni, kwa sababu watu wote wamehama mjini hapa.
Hapo hapo utamuona, hapo hapo tutoboa huyo. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo tumebaki peke yetu. Ndugu zangu, Bila kuwa na udhuru wowote, bila kuleta excuse yoyote kwamba unajua Goba nako mbali, yani Goba mpaka Benjamin Mkapa kipengele, yani da, mimi nitaangalia tu kwenye TV, yani da, kila nikifikiria ile Tazara Ubungo, yani da, nachoka sijui. Bila kuleta udhuru wa aina yeyote ile. Tarehe 23 wanagoba wote tunawataka Benjamin Mkapa. Hii timu mmeichagua wenyewe, hii timu mmeipenda wenyewe, na hii ndiyo timu yetu sisi Simba Sports. Tuna wajibu wa kuifuata popote pale kwa ajili ya kwenda kuipigania, na tarehe 23 tunakwenda kuipigania, kuipambania Simba yetu. Twende tukamfanye vibaya Petro, tuchukue alama tatu, tuanze kuangalia mambo mengine, tunamalizaje kundi hili. Hakuna mashaka ya aina yeyote ile kwenye kundi hili mnyama anavuka, kwa sababu sisi tumeshavuka kwenye kundi lenye mamba, kwenye kundi lenye chatu. Wakati huo sisi tukiwa wadogo kweli kweli tukavuka. Hivi sasa sisi tumeshakuwa mamba wa Afrika. Kwenye kundi hili tunavuka mapema tu, lakini tunataka tuvuke na ninyi mkiwa mashuhuda Benjamin Mkapa.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Oh Tanzania hakuna kama Yo baba Tanzania, yo baba Tanzania, hakuna kama Simba. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, baba Tanzania. Oye matango matango, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni waandishi, sitari au niongeze moto kidogo? Napenda eh? Inatosha bana, ngoja tuongee na wale kule.